Ukiwaona wadudu hawa ndani ya nyumba yako, basi usipuuze. Wadudu hawa wanaleta umaskini, wanaleta nuksi na mikosi kwenye nyumba. Basi utakapowaona wadudu hawa nitakao kutajia hapa kwenye video hii, fanya haraka sana kuwaondoa kwenye nyumba yako kwa namna yoyote ile, uwadhibiti kwa haraka kabla hawajasambaa, maana huwa wanaashiria vitu vibaya na kuleta vitu vibaya kwenye nyumba yako. Hello, habari, karibuni tena kwenye channel yetu, na kama ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Kila unachokiona kinakuja kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, iwe ni watu, iwe ni wadudu, iwe ni wanyama, basi jua hukuwa huwa inaashiria kitu fulani au huwa inaashiria jambo fulani. Sema tu mtu inakuwa ngumu kutafsiri kwa wakati huo, ila huwa kuna jambo inamaanisha. Kila kitu kwenye maisha yako kinachotokea huwa kinaashiria jambo fulani. Kwa hiyo ukiona wadudu hawa nitakao kutajia hapa, uchukue hatua, maana huwa wanaashiria au wanaleta vitu vibaya kwenye nyumba yako, au tunasema nguvu mbaya. Kwa sisi ambao tunaamini katika nguvu za asili za ulimwengu, huwa kuna ishara tukiziona tunajua kabisa hapa kuna vitu vibaya kwenye hii nyumba au kuna nguvu mbaya kwenye nyumba ambavyo ndio inakaribisha vitu vibaya au wadudu hawa kuenea kwenye nyumba yako. Kwa hiyo utakapoona wadudu hawa nitakao kutajia, unajua kabisa hiyo nyumba ina nguvu mbaya na ina vitu vibaya na inabidi upambane navyo haraka, na pia ikifuatana na kuondoa wadudu hao ili uweze kuwa salama. Na wadudu hao ukiona nyumbani kwako, lazima tu utaona kuna baadhi ya vitu vinakuwa haviko sawa. Basi wadudu hao wanakuwa wamekuja na vitu vibaya, wameleta vitu vibaya na wanaashiria vitu vibaya kwenye nyumba yako. Kwa hiyo utakapoona wadudu hao usichukulie poa, inabidi uchukue hatua kuwaondoa wadudu haya na kukaribisha nguvu nzuri kwenye nyumba yako, kuondoa vitu vibaya kwenye nyumba yako. Na ninafundishaga video nyingi sana humu kwenye channel yangu namna gani ya kuondoa nguvu mbaya kwenye nyumba na kukaribisha nguvu nzuri, ambapo pia nitawakumbushia mwisho wa video hii namna gani unaweza kukaribisha nguvu nzuri kwenye nyumba na kuondoa vitu vibaya ili nyumba yako iwe inavuta vitu vizuri na isiwe inakaribisha vitu vibaya kwenye nyumba yako. Na hawa ndio wadudu ambao ukiwaona ndani ya nyumba yako, basi inabidi uchukue hatua kwa haraka kama ni kuwaondoa, na pia ufanye jitihada za kuondoa nguvu mbaya kwenye nyumba yako na kukaribisha nguvu nzuri. Na mdudu wa kwanza ambaye ukimuona kwenye nyumba yako basi inabidi uchukue hatua kwa haraka na usipuuze, basi mdudu huyu ni mende. Nadhani watu wote mnamfahamu mende. Mende huwa ni mdudu mbaya sana, huwa analeta uchafu kwenye nyumba. Huwa pia mende hawa wanazaliana na kusambaa kwa haraka sana kwenye nyumba. Basi ukiachana na kuleta uchafu tu, mende pia huwa analeta nguvu mbaya kwenye nyumba. Huwa analeta mambo mabaya kwenye nyumba, huwa anasababisha nyumba hiyo inakuwa haina riziki, mafanikio kwenye hiyo nyumba yanakuwa hakuna kabisa, analeta nuksi, analeta na mikosi. Kwa hiyo utakapoona mende kwenye nyumba yako, inabidi ufanye jitihada sana kupuliza dawa au kuondoa kwa namna yoyote mende hao wasiendelee kuzaliana katika nyumba yako. Mwisho wa video hii nitakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kufanya ili wadudu hao wasiweze kuingia tena katika nyumba yako, na njia hizo ni za kuondoa nguvu mbaya iliyopo kwenye nyumba unayoishi ambayo itasababisha wadudu hao wasivutiwe kuingia tena kwenye nyumba yako. Huyu ni mdudu wa kwanza nimekuelezea ambaye ni mende. Utakapoona mende ndani kwako wanajia wanazaliana, basi jua nyumba hiyo inakuwa ina nguvu mbaya, ndiyo hiyo inayowavutia mende kuingia kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo inabidi ufanye jitihada, usipuuze ukawaacha wakazaliana wakazidi, inabidi ufanye jitihada za kuondoa mende hao. Na mdudu wa pili ambaye ukimuona kwenye nyumba yako inabidi uchukue hatua za kumuondoa kwa haraka, mdudu huyu ni mjusi. Wengine wanasema mjusi kafiri, wengine wanaita, kila mtu ana majina yake ya kumuita, ila anafahamika kama mjusi. Utakapoona kwenye nyumba yako mijusi imekuwa inatawala sana, inazunguka hapa na pale, kila siku inaongezeka, basi jua kabisa katika nyumba hiyo unayoishi kuna nguvu mbaya ambayo ndio inawavuta mijusi hao kuingia kwenye nyumba hiyo. Nyumba inayokuwa na mijusi mingi, nyumba hiyo huwa haina Baraka zinazoingia ndani ya nyumba hiyo. Wanasema kama ni wachawi wanakuwa wanakutazama kwa karibu. Nyumba hiyo inakuwa haina baraka kabisa, inavuta vitu vibaya kwenye nyumba. Kwa hiyo utakapoona mijusi katika nyumba yako, basi fanya jitihada za kuwaondoa. Wengi wanasema ukipuliza dawa ya mbu, sijui rungu, huwa inawaondoa mijusi hawa. Na baada ya hapo unatakiwa ufanye vitu ambavyo nitakuelekeza ili uweze kuondoa nguvu mbaya kwenye nyumba yako ambayo ndiyo inawavuta mijusi na kufanya waingie kwenye nyumba yako. Kwa hiyo mdudu wa pili nilokuelekeza hapo ambaye analeta umaskini kwenye nyumba, analeta bahati mbaya, analeta nuksi, mikosi na vitu vingi vibaya kwenye nyumba, mdudu huyo ni mjusi. Utakapoona mijusi imesambaa kwenye nyumba yako, usichukulie poa swala hilo, fanya jitihada za kuweza kuondoa mijusi hao. Kama ni kupuliza dawa, madawa yanauzwa, jitahidi kutafuta dawa na uondoe mijusi hao kwenye nyumba yako haraka sana. Huyo ni mdudu wa pili ambaye nimekuelekeza, ambaye ukimuona kwenye nyumba yako usichukulie poa, huwa analeta nguvu mbaya kwenye nyumba, anaashiria vitu vingi vibaya kwenye nyumba yako, na nyumba hiyo huwezi kuendelea wala kuwa mafanikio wala huwezi kuona pesa zako ukifanyia vitu vya msingi kama nyumba hiyo ikiwa imetawaliwa na mijusi hao kama unayemuona kwenye picha hapo. Na mdudu wa tatu ambaye huwa anaashiria vitu vibaya, huwa analeta umaskini kwenye nyumba, mdudu huyu ni panya. Kila mtu anafahamu panya, hakuna asiyefahamu panya. Basi panya huwa analeta nguvu mbaya sana kwenye nyumba, huwa anaashiria umaskini. Nyumba ambayo inakuwa haina nguvu nzuri, nyumba yenye nguvu mbaya, basi wadudu kama panya utaona wanaingia kwa wingi, wanazunguka kwenye nyumba, wanafanya kama pale ni nyumbani kwao. Basi ujue kabisa hiyo nyumba inakuwa haina nguvu nzuri. Ndio maana panya hao wameweza kutawala na kufanya makazi yao pale na kufanya uharibifu wa kila namna. Unakuta panya wanakula vitu vyako, wanakula nguo zako, wanakula kila kitu, yani wanafanya uharibifu wa hali ya juu. Basi ujue kabisa nyumba hiyo inakuwa imezungukwa na nguvu mbaya, ndiyo ambayo inakaribisha panya hawa waharibifu wanaoharibu mali zako na vitu vyako kuzidi kuongezeka na kuzaliana kwenye nyumba yako. Utakapokuta nyumba ina panya, basi nyumba hiyo huwa inaashiria nguvu ya umaskini. Hauwezi kufanikiwa wala kuendelea ukiwa kwenye nyumba ambayo panya wametawala. Kwa hiyo utakapoona panya wameanza kuingia kwenye nyumba yako, inabidi uchukue hatua kwa haraka, ikiwa ni kuwekea dawa kwa ajili ya kuwaua panya hao, na pia uanze kufanya vitu ambavyo vitafanya nguvu mbaya iondoke katika nyumba hiyo unayokaa na kukaribisha nguvu nzuri ambayo itakuwa haitoweza kuwaruhusu panya hao kuingia tena katika nyumba yako. Panya ni mdudu mdogo sana, lakini anakuwa na akili kubwa kukuzidi binadamu. Inabidi uhakikishe unawaondoa panya hao kwa namna yoyote ili wasiendelee kufanya uharibifu ambayo huwa ni ishara kubwa sana ya umaskini kwenye nyumba yako. Nasisitiza, utakapoona panya kwenye nyumba yako usipuuze, hakikisha unamuondoa mdudu huyu. Huwa ni ishara kubwa sana ya umaskini kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, kwenye ukoo wako. Yani hakikisha utakapomuona panya unamuondoa haraka na unadhibiti kabisa panya wasiweze kuendelea kuzaliana katika nyumba yako wakakuzidishia nguvu hiyo mbaya ya umaskini. Na mdudu huyu mwingine wa nne na wa mwisho anayeleta umaskini ndani ya nyumba, anayeashiria vitu vibaya kwenye nyumba, mdudu huyu ni kunguni. Nadhani kwa sisi ambao tumezaliwa vijijini tunawafahamu hawa kunguni. Kunguni ni wale wadudu unapenda kukaa chini ya magodoro, unakuta mmelala mnang'atwa, unashindwa kulala hata kwa amani, wanakung'ata, wanakunyonya damu, wanang'ata, unashindwa hata kulala, unajikuna tu. Basi wadudu hao ni kunguni. Wadudu hao huwa wanaashiria vitu vibaya sana, na ishara mojawapo ukiona kunguni kwenye nyumba, basi huwa ni ishara ya umaskini. Huwa wanaleta nguvu mbaya kwenye nyumba, wanaleta umaskini kwenye familia. Kwa hiyo mdudu huyu inabidi utakapomuona kwenye nyumba yako, basi umdhibiti. Ingawa huwa ni ngumu sana kuwadhibiti wadudu hawa, ila inabidi ufanye namna yoyote ile, ni kupuliza dawa, ni kumwaga maji ya moto, ile mradi wadudu hawa waweze kuondoka kwenye nyumba yako. Wadudu hawa huwa wamebeba nguvu mbaya sana ambayo inaleta umaskini kwenye nyumba, inaashiria vitu vibaya kwenye nyumba. Kwa hiyo utakapoona wadudu hawa wanazidi kutawala kwenye nyumba yako, basi ujue kabisa nyumba yako ina nguvu mbaya ambayo inatawala. Ndiyo maana inakaribisha wadudu hawa kuzidi kuzaliana katika nyumba yako. Inabidi uchukue hatua, uchome dawa zinazosababisha kuondoa nguvu mbaya kwenye nyumba. Nyingi nimeshaelezea na nyingine pia nitakufundisha hapa, ambazo utazifanya ili kuweza kudhibiti vitu hivi vibaya kuweza kutamani kuingia kwenye nyumba yako. Utaondoa nguvu zote mbaya ambazo zinakuwa zipo nyumbani kwako, zinazokaribisha wadudu hawa wabaya wenye kuashiria vitu vibaya kama umaskini, magonjwa, ambavyo vinakuwa vinakuletea umaskini kwenye nyumba yako. Kwa hiyo utakapoona wadudu hao, hakikisha unachukua hatua za haraka kuweza kuwatokomeza katika nyumba yako. Usikubali ikawa ni kawaida nyumba yako kuwa na mende, nyumba yako kuwa na panya, nyumba yako inajaa kunguni. Inabidi uchukue hatua kwa haraka. Utakapoona tu wachache kabla hawajazaliana na kuzidi kuleta nuksi na mikosi kwenye nyumba yako, kuzidi kukuletea umaskini na kuzidi kukuletea ishara mbaya kwenye nyumba yako, inabidi uwadhibiti, hasa kwa kutafuta dawa kuwaua, lakini pia kwa kutafuta namna ambayo utaweza kuondoa nguvu mbaya kwenye nyumba yako ambayo ndio inawakaribisha wadudu hao kuzaliana na kufanya makazi kwenye nyumba yako. Na hizi ni njia ambazo utakwenda kuzitumia kuondoa vitu vibaya kwenye nyumba yako, jinsi ambavyo utaweza kuondoa nguvu mbaya inayokaribisha wadudu hawa wabaya kwenye nyumba yako, basi utatumia njia hii kuweza kuwaondoa kwenye nyumba yako. Njia ya kwanza, inabidi ujitahidi sana mara kwa mara kwenye nyumba yako kuchoma sage. Sage ni hiyo unaiona hapo kwenye picha. Sage huwa inaondoa nguvu mbaya zote kwenye nyumba yako, inaondoa vitu vibaya kwenye nyumba, itafanya wadudu hawa wasiweze kuingia kwenye nyumba yako kama ukiwa una utamaduni mara kwa mara ukiwa unachoma sage hii kwenye nyumba yako. Kisha unafukiza nyumba nzima, unafukiza kwenye madirisha, milango na kila sehemu, basi dawa hii huwa ina nguvu kubwa sana ya kuondoa vitu vibaya, ya kuondoa vitu vibaya vyote, nguvu mbaya zote kwenye nyumba. Na hakika nyumba yako utashangaa kuona ikiwa haingii tena wadudu hawa wabaya wenye kuleta ishara za umaskini, wenye kuleta umaskini na magonjwa katika nyumba yako. Na pia njia nyingine ya pili nimeshaelezea kwenye masomo yangu, unatakiwa utafute chombo uweke maziwa, kingine uweke asali pamoja na chumvi ya mawe, kisha utatafuta sehemu kwenye nyumba yako utavifunika na kuviacha pale. Vitu hivi huwa vinaondoa sana nguvu mbaya kwenye nyumba, huwa vinaondoa nguvu mbaya zote na kukaribisha nguvu nzuri kwenye nyumba yako. Yale maziwa utakuwa ukikaa siku mbili unayabadilisha, unaweka mengine ili yasije yakaleta harufu mbaya kwenye nyumba. Kwa hiyo ukiweka vitu hivyo, asali, maziwa ya mtindi pamoja na chumvi, huwa vina nguvu kubwa sana ya kuvuta nguvu zote mbaya ambazo zinakuwa zimetawala kwenye nyumba na kuvuta nguvu nzuri. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali usiache kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Wadudu hao ukiona kwenye nyumba yako, tafadhali usichukulie poa, usipuuze, chukua hatua hizo nilizokuelekeza hapo kwa haraka sana.